Mwambie la ta'atul makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hatuiwi kiumbe katika kumuumba, katika kumuasi muumba Allahu jalla jalal. Nabii Musa nsieleze ilikuwaje, mkinogewa nayo basi wiki ijayo inshallah naweza nikaelezea, ila nije kipengele kimoja tu kwa haraka. Nabii Musa alilelewa pale, ilikuwaje akakuwa pale? Alipokuwa kijana akaua mtu akafukuzwa. Alipofukuzwa akaenda mpaka nchi ya Madiani akapiga miaka 10. Baada ya miaka 10 akarudi Nabii Allah Musa. Njiani huko anasa fi janibi turi nara, akaona sehemu kuna moto, akaenda. Alipofika sehemu hiyo, hapo ndo rasmi akapewa utume na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Alivyopewa utume alienda na bakora yake, na hapa ndo mahala shahid ya jambo ambalo tutaoneshwa baada sala. Nabii Allah Musa alikuwa ameshika bakora. Mwenyezi Mungu akamwambia, wama tilka biyaminika ya Musa, mkononi umeshika nini? Asema hiya asaya, hii ni fimbo yangu, si inatosha? Akaeleza, asema hii fimbo atawakkau fiha wa hushu biha ala ghanabi waliya fiha maaribu ukhra. Basi umeulizwa tu mujarrad swali, umeshika nini? Bakora ishatosha. Lakini akaongeza bakora yenyewe inatembelea na ngua majani, ina mambo mengi bakora hii nimechungia. Sawa. Mwenyezi Mungu anamwambia, ungekuwa unaijua hii saufa yakunu tarikhi, itakuwa historia hii, usingesema hiyo ni fimbo, ungesema hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kama ni fimbo kweli, alqiha ya Musa, hebu idondoshe chini. Alivyoidondosha, fatahawala min asa ila hayatun salima kaannaha janun tahtazu kaannaha janun wala mudbira. Alivyoidondosha bakora ile ikabadilika joka hajawahi kuona. Nyoka ni alama ya uovu. Nyoka msikie hivi hivi, ndugu yangu Muislamu, nyoka ni habari kubwa, na ndio maana Mtume asema uqtulu aswadain, vitu viwili msiache, hata kama unasali wewe ndio imamu, ihdina siratal, akitokea nge ua, akitokea nyoka sio uanze kufanya dhiki, zama kama nyoka. Sasa ule mjusi ulikuwa umeingia kwenye mswala wake wa kuswalia, haoni ule mwili, anaona kichwa na anasema huyu si atakuwa kobra huyu. Huyu aliwaambia watu usikimbie, akasema hapa siwezi kusoma inna atainaka, akasoma sura refu Yasini wal Qur'anil Hakim. Haya, twende kuruku, Allahu akbar, kutizama sasa, huyu jamaa ndo mwenyewe kabisa huyu, sami Allahu liman hamida. Sasa kwenye itidali akakaa muda mrefu, watu wasema mbona hatusujudu? Au imekuwa salatu istisqa au khusufi hizi ndo zinakuaga hivi. Akaona siwezi kusujudu, akaambia waumini, Allah hapa ishara, twendeni twendeni, nyie sujuduni tu. Sio muongo, nyoka ni alama mbaya, ndo maana kaburini ndo mlinzi. Nabii Musa alitaka kukimbia, ambie aqbilha wala takhaf innaka anta minal aminin. Tena Mungu lile joka alilitia utamu, lilikuwa kubwa, asema kama majini yale, hata majini wana ishara ya nyoka. Ndio maana ukimuona nyoka adhini Allahu akbar, Allahu akbar. Ukiona akiondoka, basi huyo alikuwa jini, hakuwa nyoka. Ukiona anatapatapa, muue pale pale, huyo atakuwa ni mdudu. Yuko sahaba mmoja, mke wake alikimbia ndani, kulikuwa kuna joka, alipokuja kuliua na yule sahaba akafa vile vile. Nyoka kafa pale, sahaba kafa pale. Mtume asema alikuwa ni jini kamuua ndugu zake, wamefanya kisasi, wamemuua pia sahaba wangu. Nabii Musa kuona nyoka yule, Mungu akamwambia kamata. Alipokamata ikabadilika kuwa fimbo. Wadhmum yadaka ila janahika takhruju baydha min ghairi su, hebu ingiza mkono kwa pani. Alipotoa ukawa ni mwanga unawaka sana. Ame hadhani burhanani, hii miujiza mikubwa miwili tunakupa power. Zama zako ni zama za kichawi, na uchawi ni ukafiri, na uchawi usiuchukulie, lugha ya kisasa wanasema usiuchukulie poa. Usijione kwamba mimi najua kusoma khutba, mimi nimehifadhi Qur'ani, siwezi kurogwa. Kakuambia nani? Muombe Mungu tu. Tena nilimsikia mtu mmoja akisema kushikwa na uchawi ni imani dhaifu.
Kuna mwenye imani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mimi khatibu wenu nishawahi kurogwa, utaniambiaje? Na mara nyingine ni suna ya Mtume, Mtume naye si ndo karogwa, lakini si jambo la kuomba. Uchawi ni jambo baya, na uchawi kidogo tu muondoe Mtume Muhammad. Zama za Nabii Musa zilitawaliwa na uchawi mbaya sana, na miujiza yake ndo maana ikawa kama ya kichawi chawi. Alivyokuja Musa akaingia direct mpaka kwa Firauni, anakuja na mikwara mizito, anamwambia Haruna, alimkuta wanakula chakula cha jioni, achakula wewe, ushakuwa mtume wewe, twende tukalingania. Ambia utume huu kupeana peana, wewe ushakuwa mtume na kuambia. Ndio mtu mmoja alikuwa akipita pale Maka anauliza, mani alladhi nu'ima bifadli akhihi, nani kaneemeshwa kwa heshima ya ndugu yake? Watu hawajui kujibu swali. Mama Aisha asema ni Haruna, kapewa utume kwa heshima ya kaka yake. Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan, hakuwa mukhlisan tu, kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya wa nadainahu min janibi turi al-aymani wa qarrabnahu najiya, alafu wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Kwa heshima yake tumemsogeza ndugu yake kuwa mtume. Wakaenda kumlingania Firaun, akaona miujiza mingi Firaun, asema hadhani la sahirani, hawa ni wachawi wawili wanataka wakutoeni katika nchi yenu. Wakatengeneza propaganda mbaya. Alivyotengeneza propaganda mbaya sana, hapo pakaandaliwa mechi ya wachawi pamoja na Musa. Nilikuwa najua nitamaliza, lakini nimeshindwa kumaliza, ila tukomee kituo kinasema hivi. Musa aliambiwa, ajiitana litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa, umetujia ututoe katika nchi yetu kwa uchawi wako Musa. Fala natiyannaka bisihrin mithli, sisi tutakuletea uchawi kama huu. Alikuwa ana wachawi 70 waliokomaa Jazar Firaun. Weka mpambano sisi na wewe tena, makana nsua la nukhlifuhu nahnu wala anta makana nsua, hakuna kuvunja ahadi. Nabii Musa akamtisha Firaun, asema mau'idukum yaumu zina, mimi nataka isiwe siku ya kienyeji, siku ya sikukuu. Wa an yuhshara nnasa dhuha, watu wakusanywe mchana. Sitaki kuambia umeme ulikatika sijaona, mimi nataka mpambano huo. Lakini hapo Musa akawaendea wachawi 70, akaambia na kikao na nyinyi kabla ya mpambano kesho. Wakaja kumsikiliza wale wachawi, akawaambia wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba, ole wenu kesho kwenye mpambano mkamzushie Mungu uongo. Mimi si mchawi, mimi ni mtume. Fasa yushitakum biadhabin waqad khaba man iftara, Mungu atakachokufanyieni atatoka patupo alomzushia Mungu uongo. Mimi ndo nimeyasema. Wakapigwa mkwara mzito. Allah asema wasarru najwa, wale wachawi vile vizee vikakusanyika vikawa vinaogopa, vinasema ahuwa nabiyun amesahir, huyu mtoto ni mwanga au ni nabii? Kama ni nabii tusiende. Asema lazima ajaribiwe Musa. Alijaribiwaje? Saa imetukosea, wakati umeenda sana. Wiki ijayo tutaendeleza habari hii, na tunaomba radhi dakika 2-3 tulizoziiba, lakini baada ya sala tunaye Sheikh Jafari Mchawi ataonesha mambo ya kichawi, kupata hidaya watu na watu kuacha amali hii. Tunamwomba Mungu atusalimishe na uchawi. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idhhab ila fir'auna innahu tagha. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Wa qul qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.